Global Exclusive.
Anarejea Dar es Salaam akiwa na furaha baada ya mshambuliaji wao raia wa Kongo Baleke kuweza kupachika bao kule Dodoma katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Dodoma Jiji. Semaji, unarejea ukiwa umenawiri tabasamu kabisa. Tuambie ya Dodoma, lakini pia maandalizi sasa kwa ajili ya michezo inayofuata.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi uliokuwa muhimu kwa upande wetu, ushindi ambao tuliutafuta kwa machozi, jasho na damu. Mechi haikuwa nyepesi kwa kosa wachezaji zaidi ya 8 wa kikosi cha kwanza, maana yake kwamba timu ilikuwa na mabadiliko makubwa, lakini waliokuwepo wameweza kuifanya kazi ya Simba kwa umakini wa hali ya juu na hatimaye tumepata matokeo. Niseme tu kwamba ni matokeo yenye heshima na thamani kubwa sana kwa upande wa Simba, na sisi kama Simba tumefurahi na tumeridhika.
Okay, maandalizi sasa ya michezo inayofuata hususan michezo ya kombe la shirikisho.
Ya, maandalizi yanaanza rasmi kesho tarehe 24, kikosi kitarejea mazoezini, lakini kwa sasa vijana wanakwenda kupumzika kidogo, kusalimia familia, kuangalia mambo ya hapa na pale ya nyumbani, na kesho jioni katika uwanja wetu wa Mo Arena tunarejea tena uwanjani kwa ajili ya kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu ya tarehe 28 dhidi ya Coastal Union.
Tupe data kidogo. Kuna wachezaji ambao walimiss mchezo wa Dodoma Jiji na Simba, na mmoja wa wachezaji hao ni Clatous Chota Chama na wachezaji wengine kama sita hivi. Mashabiki wa Simba wanataka kufahamu maendeleo ya wachezaji hao na lini watarejea kambi.
Ya, wachezaji wetu wote ambao tuliwaacha hapa Dar es Salaam ambao walikuwa na majeraha na wale ambao walikuwa na adhabu ya kadi tatu za njano, kesho wote wanatakiwa kuwasili kambini kwa ajili ya madaktari wapate kuwaangalia ili waone wamefikia wapi kwenye recovery yao, na yule ambaye atakuwa yuko timamu basi atarejea uwanjani. Yule ambaye bado anahitaji muda zaidi wa mapumziko atapewa muda wa kupumzika. Kwa hiyo status zao wachezaji wote wa Simba ambao walikuwa wanaumwa, walikuwa majeruhi, mpe itafahamika kesho.
Okay, mshambuliaji wenu raia wa Kongo Jean Baleke amekuja na tumeona kwamba usajili wenu ambao umeufanya umeshaanza kuwalipa. Labda una nini cha kuambia wana Simba?
Tuendelee kumwombea Jean Baba Baleke, ni mtu hatari, ni mtu ambaye anajua kufunga, ni mshambuliaji ambaye analifahamu goli. Sisi kama Simba tuliliona jicho lake la goli na tukalinunua hilo aje kufunga Simba Sports Club, na atafunga sana kwa sababu huo uwezo anao. Lakini kama haitoshi, usajili mdogo, usajili wa dirisha dogo wote ambao tumeufanya mpaka sasa Simba ametulipa sana. Jana watu wamemuona Ismail Sawadogo akikichafua pale katikati, ndio kiungo bora, kiungo wa kisasa katika ligi yetu Tanzania. Anakaba, anapokonya mpira, anaanzisha mashambulizi. Ni fantastic. Kusema kweli ya kwamba tumelamba watu kweli kweli ambao tunaamini kwa ubora wao wanakwenda kuisaidia Simba Sports.
Mwisho kabisa waambie wana Simba neno lolote.
Wana Simba tumerejea Dar es Salaam na sasa focus yetu ni mechi ya tarehe dhidi ya Coastal Union, mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Target yetu as a Simba ni kushinda mchezo huo, twende hatua inayofuata. Mechi kombe la shirikisho la Azam Sports ni moja kati ya vipaumbele vyetu sisi kama Simba. Ni kwenda kupambana kuhakikisha tunachukua kombe hilo, tuendeleze ufalme wetu kwenye kombe hilo. Sisi ndio tumechukua zaidi kombe hilo mara tatu, sisi ndio tumechukua kombe hilo back to back. Kwa hiyo nahitaji kuendeleza ubora wetu na ufalme wetu. Kwa hiyo safari yetu inaanzia kwa Coastal Union, tunakwenda kumaliza naye, tuangalie huko mbele tutapangiwa nani na mwingine.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la wana Simba. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera Presta Msofa. Hii ni Global TV, kwa heri.
Mkuu wa chuo cha maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.